Sisi kama TRA tunafanya nini kuboresha mazingira ya biashara? La kwanza ni kuendelea kuwathamini wanaofanya vizuri. Na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana wafanyabiashara. Hizi statistics zilizotoka ni kwa sababu yenu. Hongereni sana kwa namna ambavyo mnalipa kodi voluntary. Kazi yangu mimi ya kwanza sio kukusanya kodi, mimi na wenzangu. Kazi yangu ya kwanza mimi ni kuhakikisha biashara zinaendelea kuwepo. Kodi zitalipwa tu. As long as wanafanya biashara na wanapata faida watalipa kodi. Kwa hiyo tunachofanya na tutaendelea kukifanya ni kuzifacilitate business. Sasa tuna facilitate kivipi? La kwanza, sasa hivi tunakwenda kufanya biashara pamoja. Ndio maana engagement yetu ni kubwa sana na wafanyabiashara. Tunataka tujue wafanyabiashara wana changamoto gani, tunawasaidiaje kwenye changamoto zao. Na changamoto sio za kikodi tu, hata za kioperation. Tunapoona umeme haufiki, we are concerned kama TRA, kwa sababu wakishindwa kufanya biashara maanake hawatatulipa kodi. Tunapoona usalama ni mdogo, we are concerned. Tunapoona mazingira yote ya biashara, ndio maana tutakuwa nao, tunawasikiliza na kujaribu kutatua matatizo kwa pamoja. Lakini tunatumia pia sheria tulizonazo ambazo zinatupa discretion power kufanya maamuzi ambayo yatarahisisha biashara zao. Imezungumzwa hapa, kuna watu wanaanzisha biashara walikuwa hawajui na wanatozwa penalty. Kwa sababu tuna power ya kusamehe penalty na tukithibitisha hilo kwa interest ya kufacilitate business, tunatumia hizo discretion power kwa ajili ya kufanya hiyo. Kwa hiyo facilitation ya business ni kazi yetu ya kwanza kama TRA na tutaendelea kuifanya. Lingine ni equity. Ni lazima tusimamie fairness. Fairness ni usawa katika kulipa kodi. Haiwezekani wengine walipe alafu wengine wasilipe. Tax to GDP ratio haitatufikia, hawatalipa kodi watu wengi. Tunachofanya sasa hivi, tuna categorize aina ya wafanyabiashara. Wale wanao comply tunawa facilitate ili waendelee kucomply. Wale ambao wanataka comply wanashindwa, tunazidi kutoa elimu kwao. Wale ambao wameamua wasicomply na wanawaumiza wenzao, kwa sababu kunakuwa na an equal level playing field, tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria, na hizi tumeendelea kuzichukua na tutaendelea kuzichukua. Usimamizi wa fairness utasaidia kuongeza mapato na tax to GDP ratio itakuwa kubwa sana. Lakini lingine ni kuimarisha ubora wa staff wetu. Sisi tuna core values zetu, tunachopaswa ni kuzisimamia. La kwanza ni integrity. Nalijibu vizuri kwenye swali uliloniuliza, lakini hili tunalisimamia. La pili ni professionalism. Tutatrain watu wetu, tunawapeleka kwenye attachment ili yale malalamiko ya kuonewa na kubambikiwa kodi kubwa yasiwepo. Lazima uwe na watu ambao ni competent. Na hili tunalifanya sana. Sasa haya yote pamoja na mengine yanayofanywa na serikali ikiwemo la accountability ya matumizi ya kodi. Leo hii Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Maeneo mengi ukienda unaona matumizi ya kodi. Matumizi sahihi ya kodi yanaongeza voluntary tax compliance. Na voluntary tax compliance ikikuwa, tax to GDP ratio yetu itakuwa kubwa sana. Na la mwisho ambalo tutalifanya, tumekuwa tukilifanya, tutaendelea kulifanya, ni kusimamia na kuimarisha utulivu wa biashara nchini. Ili utulivu wa biashara uwepo, ni lazima kuwe na utulivu wa tax administration. Professionalism iwepo. Tuwatreat wafanyabiashara kama partner na tusiwa generalize wote tu ni wakwepa kodi. Hapana, wapo ambao ni wazuri, lakini wapo wachache ambao pia ni wakwepa kodi. Kuna namna ya kuwabadilisha. Kwa tukijenga utulivu, Biashara zikafanyika, wafanyabiashara wasiogope kuleta mitaji yao, wawe uhuru kudisclose na transparent iwe kubwa. Naamini kodi italipwa na tax to GDP ratio itaongezeka, itakuwa kubwa. Kwa hiyo nataka niwaahidi, mmekuwa tukisimamia la utulivu, tutaendelea kulisimamia.